Moja katika heri ambazo ziko katika msikiti wa Haram ni maji ya Zamzam ambayo yanapatikana kwa muda wote kabisa, na kama hivi ninavyopata hayo ni maji ya Zamzam. Na lakini pia bismillah, watu wengine pia huyatumia maji haya kwa kutawadha, kwa sababu vyoo vya Masjid al-Haram viko mbali kweli kweli, na ukisema utoke nje uingie ndani unaweza ukatumia lisali moja kwenda kutawadha na kurudi, kwa baadhi ya mahujaji na hata mimi mwenyewe pia. Leo nimetawadha sehemu kama hii kwa sababu vyoo viko mbali na adhana inatolewa na ikama inatolewa, useme uende urudi utakosa jamaa, lakini pia utakosa lisali moja lingine mpaka uje kuingia tena urudi sehemu kama hii. Kwa hapa nilipo, nipo juu kabisa, nipo juu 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 kabisa ya msikiti wa Haram, na hivi sasa ni afadhali sababu asubuhi hali ilikuwa ni tete kweli kweli, mahujaji walikuwa wengi sana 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 ambao walikuwa wanafanya tawafu baada ya kutoka kule baada ya kutoka Jamarat. Lakini hivi sasa mahujaji wamepungua na jua ni kali sana, kwa hiyo wengi wao wanatafuta sehemu za chini, na ni ishara kwamba jua limepungua na ndio maana na wao wamepungua. Nilikuwa namalizia kunywa maji ya Zamzam. Kwa mtazamaji, huku ni sehemu ya juu kabisa. Wasimamizi wa misikiti hii kuna vision ya 2030, na inawezekana baadhi yetu tuliona michoro ya msikiti utavyokuwa mwaka 2030, na ujenzi wa msikiti hii unaendelea. Niliwahi kuja 2019, nilikuta hii minara inajengwa na mpaka sasa hivi nimekuta inajengwa. Ambao umekamilika na unaonyesha umekamilika ni ule kule ambao upo karibu na ile hoteli ya mnara, ule mnara mkubwa kabisa. Ile ni hoteli na juu kuna bonge la lisali kubwa kabisa, moja katika majengo makubwa kabisa. Kwa hiyo watu tayari wametoka Jamarat kurusha vijiwe baada ya kutoka Muzdalifa kulala siku nzima, na baada asubuhi yake wakamkia Jamarati. Wanaojiweza kiafya wameunganisha moja kwa moja Jamarati, na ukisha baada ya Jamarati sasa hivi wako wanafanya tawafu toka asubuhi mpaka mida hii ya saa 8 mchana. Na sasa hivi alhamdulillah pamepungua, lakini huko kwa juu ndo pamepungua, lakini kwa chini kule ambako Al-Kaaba ipo pako nyomi kweli kweli. Kwa hiyo ndo maana inalazimika watu wengine wafanye tawafu huko juu kwa utulivu kabisa bila kutaka mzozano mkubwa sana. Kwa kuna hapo chini ya saha yenyewe, lakini kuna floor ya kwanza ile kule ile ambao unaona madirisha kwa mbali, ile nayo watu wanafanya tawafu, alafu kuna huku juu kabisa watu wanafanya tawafu, lakini huku juu kabisa ni baada ya huko chini kujaa, kwa maana ya kujaa askari ndio wanafunga milango yote ya kule chini na kuwaruhusu mahujaji wapande huku juu kabisa. Kwa hivi sasa jua sana, kwa hiyo watu wanapakimbia, na ukiangalia hapajajaa sana kule chini, kwa ndo maana huku pamepungua. Kwa hiyo ukishafanya tawafu mara 7 ukaizunguka Al-Kaaba ile kule, unaizunguka yani unaanzia, kuna sehemu unaanzia, ukishaanza hapo unazunguka, ukishafika hapo moja, ukizunguka tena mbili, ukizunguka tena mpaka ukifika hapo 3, 4, 5, 6, 7. Ukimaliza 7 ndio unakuwa umemaliza tawafu al-ifadha kwa wale ambao tayari kwa sababu ibada ya haji ndio inaelekea kwa hapa. Kuna tawafu al-ifadha, alafu kuna tawafu al-wadaa ambayo itafanyika tukiwa mahujaji wakiwa karibu na kuondoka Makka na kurudi majumbani kwao, itabidi waje kuiaga hii nyumba ya Allah. Kwa hiyo baada ya kumaliza tawafu utatakiwa kwenda katika sa'i wal marwa, na ukimaliza hapo basi tawafu al-ifadha itakuwa imeisha, Na baada ya hapo utatakiwa kwenda kunyoa. Hawa ni askari ambao wanahakikisha wanalinda hapa na wanapishana kweli kweli kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Ujenzi msikiti huu haujawahi kuisha na kila siku kuna mabadiliko mapya. Ni hayo tu kwa hivi sasa, na ni kwamba tu baada ya tawafu hapa na baada ya sa'i wal marwa, kitachofuata mahujaji watarejea Mina, na kule kutakuwa kuna zoezi la kurusha vijiwe kwa siku tatu, ambapo siku ya kwanza wameanza leo, kesho vijiwe vitatu na kesho kutwa vijiwe vitatu watakuwa wamemaliza. Na hapo sasa safari yao ya kurejea ama wengine kuelekea Madina kufanya ziara na nini itafanyika, na wengine kuanza kurejea majumbani. Lakini kabla hawajarejea watalazimika kuja kufanya tawafu wadaa, nini kama tawafu ya kuaga, naiaga nyumba ya Allah na kumwaga Allah na kumwomba aje akukutanishe tena na sehemu hii. Kwa hiyo tutakuja kuwaletea siku ambayo pengine utabahatika kuja kufanya tawafu alwadaa. Asalamu alaikum.